Tunataka uwe ushuhuda kwa watu wengine pale ambapo serikali inawezesha wananchi wake, wananchi wake wanaweka nguvu na juhudi kwenye maelekezo yale waliopewa na serikali, wakaonyesha mabadiliko.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sasa hiyo inatutia nguvu sana serikali, na tunafuatilia ili iwe mfano kwa wengine kwamba mbona wenzenu walikuwa hatua kama ya kwenu, lakini wamepambana pamoja na mambo mengine, lakini hasa hii mikopo iliyotolewa na serikali
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
wamechukua, wameizungusha vizuri, wamerejesha na bado imewatia faida, imewapa faida ya kuonekana kwa macho. Hoja ya msingi hapa ni hii mikopo ya serikali ya asilimia 10 ibadilishe maisha ya watu.
Katika kikundi chetu cha ushirikiano kwa wanawake, tuko wanawake 15. Tulichukua mikopo milioni 2 tukazungusha biashara ikiwemo na kilimo pia tena hivyo hivyo taratibu. Baadaye tukarejesha tukamaliza mkopo, tukachukua mkopo wa pili tukachukua milioni 15 na yenyewe tumeendelea hivyo hivyo, tukazungusha mikopo hivyo hivyo, nani biashara unachanganya na kilimo, hatimaye tukaendeleza na kidogo hapo hapo tulikuwa na tumeshapaua. Mkopo wa tatu tukachukua milioni 30 na penyewe tukaendeleza hivyo, tunaparangana kibiashara huku na huku, unavyosikia hivi hapa huku kunalipa huku panafanyaje, hivyo hivyo, hatimaye tukamalizia huku juu na kupaka rangi na kuweka nani madirisha. Naona sijakamilisha mle ndani, sijaweka floor na sijaweka nani ile vigae, hela nikawa nimemaliza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimesimama. Mwenyezi Mungu akitujalia, kama tukipata ile mkopo wa pili tunaweza tukamalizia. Kwa hiyo kwa kweli mikopo imetutoa hatua mpaka sasa hivi tunaonekana sisi ni binadamu. Wakati kwa tunaishi nyumba ya tope kama hii hapa, tulikuwa tunaishi humo. Picha wameshaona wananchi, na kama nikaheshima kidogo nimeanza kukapata. Kwa kweli mikopo inasaidia sisi wakina mama tuwe kipaumbele, tusimame kidete, tusibabaishwe kwa hivi mnaweza mkashinda kurejesha, lakini mikopo inasaidia sana sana, inatoa hatua ya chini inampeleka hatua ya juu. Ndio ile anani hela ya mkopo nililima kilimo cha vitunguu mpaka sasa hivi labda nina magunia 15 yako kule nimeshayawekeza, nasubiri bei. Na mfano vitunguu labda ndio kama hivi hapa ambavyo vimeanza kunani hivi, lakini mnaweza mkashuhudia mkapiga picha kule mkaangalia vile vitunguu, ni mikopo hiyo nimewekeza kule. Mama Esther Sanga, tunakuomba tutetee sisi kikundi cha ushirikiano. Kama ni matunda mama mwenyewe umeshajionea hali ambayo ilikuwa nipigia mwanzoni, Mama Sofia choo nina nini huko lakini leo hii mama umeniweka juu. Mungu akuzidishie neema na baraka na familia yako pamoja na bosi wetu huyu huyu mtani wetu huyu, Mwenyezi Mungu amzidishie neema na baraka. Baba huyu nachukua mkopo, ananipa akili ya kuzungusha biashara, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Kwa kweli baba wa watu namuombea pamoja na kuugua kisukari, lakini namuombea Mwenyezi Mungu amuepushe na maradhi hayo tena.
Cha kwanza nianza kujiuliza kwamba lakini hatutalala polisi kweli? Baadaye nikajiuliza, ngoja nijaribu. Haya mama, nenda kajiunge, mfungue nani kikundi cha ushirikiano. Wakafungua. Nilikuwa naenda kulima peke yangu kuanzia saa 2 mpaka saa 10 nalima peke yangu. Lakini baada ya kupata mkopo, mama akawa ananitolea mafungu, natafuta na watu wananisaidia. Nikaanza kupiga makofi tafadhali, kumbe mkopo unasaidia mno. Kila tunapokutana wananiuliza, mbona wewe umepiga hatua? Namba jamani, waruhusieni wanawake wajiunge.
Mtapata mafanikio kweli. Wengine hatutafungwa kweli. Hata mimi hilo wazo mwanzo lilikuwepo, lakini nimeshalitoa. Utafungwa kama huo mkopo unauchezea ovyo, lakini huo mkopo una faida.